Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wa salama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimuendee kiongozi wa umma, jemedari wa umma, kipenzi chake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa, tunawakaribisha tena katika kipindi mkipendezo, kipindi cha Dawa Mtaani, tukiwa katika mji wa Nakuru town. Na lengo na maksadi ni kukutana baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wanatembea tembea na kupita pita huku na kule, ili tuweze kuwafikishia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kama kalimatul ulia, kalima ambayo kwamba walitimilizwa na mitume wote, akiwa mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, sisi tukiwa umma bora, Mwenyezi Mungu ametuamrisha akatuambia kwamba kuntum khaira umma ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ila al-akhir al-aya. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedari wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi leo tuko katika mji huu wa Nakuru. Dadangu, jambo, habari gani? Sogea karibu basi, salimiani mawili matatu. Kwa hivyo alhamdulillah, tukiwa katika mji huu, mji wa Nakuru, ndio. Basi tunazidi kukutana baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tuko nao, ambao kwamba tunatarajia pengine waweze kufikiwa na kalima hii ya la ilaha illa Allah, kalima tukufu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa katika Hijjatul Wadaa na kutuamrisha kwamba sisi japo tumfikishie aya moja. Kwa hivyo tuko katika hali ya kufikisha ujumbe, na leo tutakuwa na ziara mbalimbali kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu, ujumbe wa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Salamu alaikum. Habari gani? Naomba kusalimia. Salama. Dada. Basi dada njoo kusalimia kidogo. Njoo kidogo. Njoo kidogo, salamu tu, salamu tu. Kuja kidogo tusalimiane. Kuja nikusalimie tu, nakusalimia tu. Usiondoke. Usiondoke, usiondoke. Geuza, geuza. Dada, ujambo?
Sijambo.
Ndio, unaitwa nani?
Wairimu.
Wairimu. Wairimu Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Mimi naitwa Abubakar na ninakaribisha wewe katika Uislamu. Kila mara unatuuzia ndizi, unaingia mpaka msikitini. Je, umefanya fikra gani wewe kuwa Muislamu?
Sijaamua bado.
Ndio, kwa nini unashiriki na kanisa gani?
Celebration.
Celebration. Je, hii kanisa inaitwa Celebration ndio kaanzisha Yesu ama ilianza juzi?
Ilianza juzi.
Ilianza juzi. Sasa Qur'ani na Biblia inakubaliana kwamba Yesu alikuwa Muislamu na Yesu aliingia msikitini. Sasa wanasemaje na wewe uingie msikitini? Unaona ulivyovaa nguo ndefu na pia vile vile ukiangalia unakaa Muislamu, unasemaje?
Nitaongea baadaye after.
After. Okay, je, unaweza kuuliza kuna swali yote kuuliza Waislamu?
Nitakuja nikukujie.
Utanikujia? Basi karibu sana dadangu. Ulisema unaitwa nani dadangu?
Wairimu.
Wairimu. Asante sana. Unashiriki na kanisa inaitwa Celebration, yani kusherehekea.
Celebration.
Basi karibu sana.
Asante.
Asante sana, jisikie nyumbani kabisa.
Asante.
Haya, karibu. Basi huyu ni mmoja katika baadhi ya dada zetu ambao kwamba tunakuwa nao hapa. Askari, hujambo? Asante sana. Umeshindaje? Basi tunazidi kuendelea. Asante. Hakuna speaker hapa, tuendelea tu vizuri. Dada, habari? Mzima kabisa. Alhamdulillah, tukiwa katika mji wa Jamia ama tukiwa katika maeneo hii ya msikiti wa Jamia, na lengo na maksadi ni kufikisha ujumbe na kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba, ndugu yangu jambo, habari, dakika moja tu. Okay, kuna boss. Asante sana. Kwa hivyo tunazidi kusalimiana na baadhi ya ndugu zetu tukiwa tunaendelea na habari hizi za dawa mtaani. Ujambo? Habari gani? Usikimbie. Mzima. Naomba kusalimia kidogo. Salamu tu. Sogea kidogo, sogea kidogo hapa, kuna mambo mazuri hapa. Kuna mambo mazuri, usiogope.
Mambo gani?
Haya mazuri. Sogea, sogea na vitu vyako. Hakuna mtu anaweza kuchukua. Asante sana. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Asman Dennis. Asman Dennis.
Asman Muislamu. Mashaallah. Karibu sana. Nilikuwa nafikiria pengine hujakuwa Muislamu bado. Ndio kwa maana nilikuwa nataka nikukaribishe katika Uislamu. Asman, unasali msikiti gani?
Kwa mara nyingi naishi hapa chini bonde na swali ya bonde na hii hapa tu.
Okay, asante sana. Basi huyu ndugu yetu ambaye kwamba anaitwa Asmani naye ni Muislamu.
Basi tunakukaribisha sana katika Uislamu na ujisikie nyumbani, na hapa Kenya sisi ni watu wapenda amani. Sawa sawa, asante sana. Basi tutakutana vizuri inshallah. Asante sana. Dadangu, jambo, habari gani? Tunazidi kuwapa salamu na kuzidi kuwasalimia baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wanapita pita katika haya maeneo ya msikiti na tunazidi kuzungumza. Dada, mama, ujambo, habari? Asante sana. Alhamdulillah, kazi ya dawa si kazi rahisi ama si kazi nyepesi, ni kazi nzito ambayo kwamba inahitaji moyo, na alhamdulillah ndio kazi kubwa ambayo kwamba walifanya mitume na walifanya baadhi ya alhamdulillah. Basi tukiwa tunaendelea endelea na tunazidi kupatapata habari kidogo kuhusu dawa, na dawa ni mojawapo katika jitihada. Sisi tumeitwa ummatu dawa, ummatu Muhammad ni ummatu dawa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuamrisha mema na vile vile kukataza maovu. Unaona shekhe wangu yuko hapa, nimsalimie kidogo. Sheikh, karibu sana, asante sana. Kwa hivyo alhamdulillah, ni neema kubwa kabisa, neema ambayo kwamba imepita kila neema, ni kufikisha ujumbe huu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya 3 aya 85, na yote yule ambaye kwamba atataka dini ama akipendezwa na dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu, ndugu yangu habari hai, basi Mwenyezi Mungu hatakubali kwake, naye akhera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Basi alhamdulillah, tunazidi kukutana baadhi ya ndugu zetu hapa na pale, tukisalimiana, tukijuliana hali, habari zenu, tukiwapa ujumbe huu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. My brother, vipi hali? Alhamdulillah, watu bado hawajazoea dawa hii mtaani, mjini, na pia vile vile wengine wao ni waoga. Kwa hiyo tunazidi kukutana nao na kupatiana habari ambayo kwamba itakuwa ni muhimu kwao au kuweza kupata ujumbe huu wa la ilaha illallah. Mzee, habari gani? Uko salama? Wataweza kupata ujumbe huu wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo inshallah tunazidi kuwasubiria tuone tutapatana kina nani ambao kwamba tutakuwa nao na wataweza kufikiwa na ujumbe huu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asante sana, asante sana. Kwa hivyo alhamdulillah, tutazidi kuzungumza nao na kuweza kupata habari mbili tatu. Nataka kuongea na yule kijana ule, utanifuata wewe pikipiki. Jambo ndugu yangu.
Jambo.
Ndio, amani iwe nawe.
Hata nawe pia.
Songea karibu, songea karibu, songea karibu. Ungependa tuzungumze mambo mawili matatu. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Abubakar Koech. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Justus Mayaka.
Justus Mayaka. Justus Mayaka, unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Wakristo wako wengi, kuna dhehebu, kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Happy Church, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna SDA. Aina gani?
Church of God.
Church of God, kanisa la Mungu. Asante. Je, unaweza kuwa na swali yote pengine kuuliza Waislamu?
Naam, maswali yako mengi sana ya kuuliza Waislamu.
Leta moja.
Ya kwanza, kwa nini Waislamu wanaabudu Ijumaa?
Okay, kwanza kabisa Waislamu hawaabudu Ijumaa. Waislamu wanaabudu kila siku. Kwanza ningependa niweze kufunulia kitabu kimoja hapa. Nikae hapa kitabu ile bagi yangu ikae hapa. Uweze kuona katika kitabu cha Qur'ani. Shikilia hapa, shikilia hii itakuwa yako kidogo kwa maana mimi na yangu hapa. Qur'ani 11:114 inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
114. 114 inasema bismillahir rahmanir rahim. Angalia hapa. Inasema hivi: nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri. Adhuhuri ni saa 7 na alasiri ni saa 10, na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi, yani saa 1, na isha ambayo kwamba ni saa 2, ziko karibu na mwisho wa mchana, na alfajiri. Kwa hivyo Waislamu wanasali mara tano kwa siku. Ijumaa ni siku ambayo kwamba imetukuzwa katika masiku, yani katika Ijumaa ni mama ya wiki, yani ni siku ambayo kwamba Waislamu wote wanakusanyika sehemu moja kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya sala.
Ibada isara.
Ibada.
Hiyo ibada kwa nini mnaifanya Ijumaa?
Tunafanya kila siku, lakini Ijumaa kunakuwa na hutuba. Hutuba yani maana yake kuhutubiwa Waislamu, kupatiwa maono, yani Waislamu kuonywa kutokana na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini siku zingine ni siku za ibada.
Ile siku ya ibada kamili ni siku gani?
Siku zote. Hakuna siku kamili ya ibada, siku zote ni siku ya ibada.
Siku zote ni za ibada. Hivyo nyinyi Waislamu hamna siku kamili ya ibada.
Hatuna siku kamili ya ibada. Ndio.
Siku zote ni za Zenu ni za ibada ama ni za maombi?
Za ibada.
Kwa sababu kuna siku ya ibada na kuna siku ya maombi.
Ibada. Hapo katika ibada ndio kuna maombi. Hapo katika ibada kuna kitu kinaitwa dua. Kila Muislamu anapokuwa amesali, baada ya Muislamu kusali kuna kitu kinachoitwa dua.
Kwa sababu mimi ninajua maandiko inasema kama katika kitabu wa Biblia, katika kitabu cha Kutoka 23 inasema siku ya sita uende mfunge kazi yenu yote, muende mkaabudu siku ya sita.
Ndio. Okay, sasa kwa hivyo unaabudu siku ya sita ama siku ya saba?
Siku ya sita ambao siku ya sita ni fanya kazi siku sita, halafu siku ya saba ndio siku ya kuabudu.
Sasa ndio tunasema. Sasa je, hiyo siku ya saba ni siku gani kulingana na wewe?
Naam. Hiyo siku ya saba, siku ya saba ni siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi. Je, unaweza nithibitishia hayo maneno katika kitabu cha Biblia, siku ya saba ni Jumamosi?
Naam. Katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia kinasema fanya kazi siku sita, siku ya saba ni siku ya Naam.
Yeah. Sasa ndio mimi nasema hivi, Alhamdulillah, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anazungumzia hawa watu waliopewa hiyo taadhima ya Jumamosi na sio nyinyi. Qur'an 2:65 inasema bismillahir rahmanir rahim. Qur'an 2:65 Mwenyezi Mungu anasema Qur'an 2:65 bismillahir rahmanir rahim. Kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani. Kuna watu walipewa Jumamosi wakakosa kuheshimu, Mwenyezi Mungu akawalani akawaambia kuweni manyani. Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa ni onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na wale waliokuja nyuma zao, na tukaifanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie sababu nuzuli ya aya hii, Mwenyezi Mungu anasemaje katika 63 65. Naona maelezo yake. Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi. Mayahudi kina nani hao?
Kwa sababu katika Qur'ani kuna sura inasema siku ya saba ni siku ya Jumamosi.
Anasema hivi, kuna watu walipewa yaumu sabti, Jumamosi. Walipewa nini? Jumamosi, unanipata?
Naam.
Sasa hii Jumamosi haikupewa watu wote, ilipewa Wayahudi peke yake. Nakubaliana?
Kwa sababu mimi ninajua Sabato ilipeanwa.
Ndio. Ndio.
Na wakati ilipeanwa na Bwana ndiye mkuu wa Sabato katika kitabu cha Biblia Waibrania.
Ndio. Ndio mimi nasema sasa, sikiza kitu kimoja. Sasa ngoja nakuuliza hivi, iko mahala popote katika Biblia Wakristo wakapewa Sabato?
Naam. Wakristo. Kwa sababu wale ambao waliopewa, wale ambao walio hata Kristo, si Kristo ndiye mkuu wa Sabato.
Mimi sijauliza, ngoja kidogo.
Kama Kristo ndiye mkuu wa Sabato na sisi ni wafuasi wa Kristo, hivyo wale ambao wanaofuata Sabato ni Wakristo.
Sasa ndio nakuuliza hivi, mimi andiko katika Qur'ani imezungumza ikasema ya kwamba Wayahudi walipewa siku ya Jumamosi.
Naam.
Wayahudi walipewa nini?
Wayahudi walipewa Jumamosi.
Sasa wapi Wakristo walipewa Jumamosi ipo?
Wakristo. Kristo ndiye mkuu wa Sabato.
Mimi sijakuuliza Kristo. Unajua unasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo, kweli si kweli?
Naam, ni kweli.
Je, huyu Kristo siku ya Sabato hii ambayo kwamba mnasema ni siku ya Jumamosi alifanya kazi ya kufanya?
Kristo siku ya Sabato. Siku ya Sabato hakufanya kazi ya kumfaidi, alifanya kazi ya Mungu.
Je,
Na kazi ya Mungu inakubalika.
nakuuliza hivi, unapofanya kazi ya kwenda shamba, unapofanya kazi ya kwenda shamba ni kazi si kazi?
Ukienda shambani hiyo ni kazi.
Asante, hebu tumuulize Yesu. Je, ulikwenda shambani au kwenda shambani?
Siku ya Sabato tujue. Naam.
Sasa Luka 6:1. 6:1. Nasoma hapa Luka 6:1. Leo tumekutana mimi na wewe ana kwa ana. Wewe unasema church yako ni Church of God. Ni ile SDA vipi?
Na unakaa karibu na msikiti ya Mungu, haina mwenyewe, hakuna mtu anakulipisha.
Wale 6:1, sikiza hapa. Ikawa katika siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakaanza kuvunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Kumbe Yesu alikuwa anafanya lisilo halali siku ya nini?
Hapo maandiko inasema vizuri hivi, Acha kupoteza maandiko. Maandiko inasema katika hii kitabu Yesu alikuwa akipita katika mashamba siku ya Sabato, hakuwa anafanya kazi.
Ndio nakuuliza hivi.
Wale wenye waliingia pale kuvunja mashuke ni wanafunzi, si Yesu.
Very good, very good. Ndio nauliza hivi, subiri, subiri.
Hivyo usiseme Yesu, usiseme Yesu alifanya kazi na Yesu hakufanya.
Ndio mimi nauliza, Yesu, ngoja kidogo. Yesu, ngoja kidogo.
Naam.
Yesu anasema mpaka katika 5:17, baba yangu anafanya kazi hata sasa. Yaani Mungu achoki, Mungu apumziki.
Naam.
Mungu anafanya kazi siku zote.
Siku zote.
Lakini mimi nakustaajabu kwa maana wewe unasema kwamba wewe unashika hiyo Sabato, kweli si kweli?
Na ni kweli.
Lakini bwana, mimi Jumamosi nakuona ukifanya kazi.
Mimi nafanya kazi siku ya saba, siku sita ndio nafanya kazi.
Mimi nimekushuhudia mwenyewe, kuna siku moja nimekukuta hapa siku ya Jumamosi ukifanya kazi. Nasema uongo? Kama nasema uongo, sema nasema uongo.
Siku ya saba kulingana na maandiko ni siku ya kuabudu, na siku ya
Ndio mimi nakuuliza ndugu yangu, tusikwende mbali.
siku ya kuabudu siku ya saba ni siku, hakuna kwenye imesema ni siku fulani, ni siku yoyote. Hivyo
Very good, very good. Asante sana, asante sana.
saa hii nikifanya kazi siku sita alafu niseme nitapumzika hata Jumatano, hiyo ndio siku yangu ya saba.
Asante, asante sana. Kwa hivyo wewe umekataa Jumamosi si siku ya ngapi?
Kwa wale ambao
Hapana, tusikwende kwa wale, kwako wewe.
si ati nimekataa.
Kumbe ngoja kidogo, subiri. Kumbe Jumamosi sio nini?
Hiyo sijaikataa kwa sababu huyu amefanya kazi siku sita, siku yake ya saba ikafika siku ya Jumamosi.
Ndio mimi nakuuliza hivi.
Naam.
Wewe uniambia kwamba wewe ni Msabato, umeshika Jumamosi, kweli si kweli?
Jumamosi nimeishika kabisa.
Lakini mimi nimekushuhudia wewe na macho yangu mimi mawili ukifanya kazi siku gani?
Ndio nikasema siku ya saba.
Sasa ndugu yangu usikwepe. Sheria ya Mungu inakubadilika badilika. Umesema wewe ni Mkristo, kweli si kweli?
Mimi ni Mkristo kamili.
Nabii yupi katika manabii alikuwa Mkristo? Mmoja tu.
Manabii wote ni wa Kristo.
Wapi sheria ya Biblia ndio hii?
Musa ni Mkristo.
Wapi?
Musa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, fungua hapo.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 7:37, hapo hapo. Fungua hapo tuangalie.
7:37 Matendo ya Mitume.
Naam.
Musa alikuwa Mkristo. Ukinitajia tu Musa alikuwa Mkristo.
Ndio hiyo hapo. Na tunampata akiwa kanisani kabisa.
Hebu Matendo ngapi tunakuja ndio hii?
Wale ambao Matendo ya Mitume 7.
Ngapi, saba ngapi?
Matendo ya Mitume 7:30 na anzia 37 uteremke 38.
37, inasema hivi. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, mnisikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Yeye ndiye alikuwa katika kanisa nini?
Kumbe Musa alikuwa kanisani wapi?
Hebu subiri ngoja kidogo. Kanisa ni kusanyiko la watu ama la?
Kanisa ni kusanyiko la watu.
Very good, very good.
Na
Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo kanisa sio jengo, ni kusanyiko la nini?
La watu.
Sasa hebu tuangalie kanisa kusanyiko la watu lilipatikana wapi? Tunakuja hapa. Matendo 7:21.
Naam.
Tunasema Matendo 15:21. Usiende mbali. 15:21. Ndugu yangu karibu sana, karibu karibu karibu, zungumze mawili. Njoo karibu zungumze mawili mawili. Kuja msikize huyu bwana anasema uongo, kuja msikize. 15:21 Matendo ya Mitume.
Naam.
Tumekubaliana kanisa. Tumekubaliana kanisa ni kusanyiko la nini?
La watu, hiyo sikatai.
Asante, asante. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husoma kila Sabato katika masinagogi, katika Kumbe mambo ya Musa husoma katika nini?
Masinagogi. Masinagogi.
Basi ikawapendeza mitume. Kumbe katika sinagogi mambo ya Musa yalipokuwa yanazungumzwa yalipendeza nani?
Mitume
Na wazee na nani?
Pia na wazee wa
Na kanisa lote likapendezwa na mambo ya nani?
Ya Musa hiyo tukubali.
Wapi?
Si kanisa.
Hiyo kanisa lilipatikana wapi?
Katika masinagogi.
Masinagogi.
Naam.
Kwa hivyo kusanyiko la watu, weka karibu mic. Kwa hivyo kusanyiko la watu lilipatikana wapi?
Kanisa la watu.
Kusanyiko la watu.
Kusanyiko la watu.
Ehe.
Kusanyiko la watu katika Matendo ya Mitume yenye nimetoa lilipatikana kanisa jangwani.
Hapana, Mimi nasema hivi, kanisa jangwani niyo kanisa ni kusanyiko la nini?
Ni mkusanyiko la watu.
Ambayo kwamba katika sinagogi ilifurahisha kina nani?
Ilifurahisha wazee.
Okay, very good, very good. Kumbe wazee pamoja na kanisa linafaa liwe ndani ya nini?
Kanisa ni mkusanyiko wa watu.
Ndio, hiyo mkusanyiko watu inafaa ipatikane wapi?
Hapo hakuna kuchanganya. Kanisa ni mkusanyiko ya watu.
Inafaa ipatikane wapi?
Na kama ni mkusanyiko ya watu, mahali palipo wawili watatu wamekusanyika, Mungu yupo hapo katika Mathayo 18:20.
Sasa sikatai, sikatai.
Soma hapo.
Mungu yuko wapi?
Mungu yupo katika wawili watatu. Na wawili watatu ambao wamekusanyika, hata wakikuja tukusanyike hapa nje, hiyo ni kanisa.
Asante sana. Ndio mimi nasema subiri.
Haya, na hata saa hii tukitoka tuingie katika ile nyumba, hata tukitoka tuingie katika sinagogi, bado sisi tutakuwa kanisa kwa sababu tuko wawili watatu.
Ngoja kidogo, kanisa la subiri kidogo. Tumepata subiri. Tumepata kanisa ambayo kwamba ni kusanyiko la nini?
Kusanyiko la watu ndio kanisa.
Asante sana. Sasa kanisa jengo limeanza baada ya miaka 14 Yesu kupaa mbinguni. Kanisa jengo, kanisa ambayo kwamba ni jengo. Na ukiingia kanisani, je, unapata faida ama unapata hasara? Ngoja nisomee hapa. Wakorintho wa kwanza 11:25. Unaona?
Ukiingia kanisa.
Unasubiri, ngoja kidogo, mimi nakusomea. 11, Wakorintho wa kwanza 11:17. Soma hapa. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kumbe watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa nini?
Wale ambao walikusanyika.
Ngoja kidogo, hatujasema ni wapi, lakini kumbe kuna pale watu wanakusanyika hawapati faida, wanapata nini?
Wale ambao ukikusanyika sasa hivi kama tumekusanyika na tuongee mambo yetu, hiyo hayana faida.
Weka mic mdomo.
Ndio maana hiyo hayana faida.
Hiyo hasara inapatikana wapi?
Hasara inapatikana wakati tumekutanika na tuongee maneno ya Mungu.
Wapi huko? Sasa ngoja sikiza hapa, sikiza hapa.
Kama tuongee maneno ya Mungu, hiyo haiwezi kuwa faida. Lakini tukiongea maneno ya faida, Naam.
Sikiza hapa, sikiza hapa. Sikiza hapa, sikiza hapa. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kumbe hii hasara inapatikana wapi ndugu yangu?
Hao wenye ambao wameandikiwa ni wale wa Korinto ambao walikuwa wakiingia wanafanya mambo yao, hawaendi kufanya maneno ya Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. Wapi hapo?
Na wa Korinto.
Ndio walikuwa hiyo hasara ilikuwa inapatikana wapi?
Hao wa Korinto wakati waliandikiwa, kwanza kitu ya kwanza tumepata kanisa ni gani? Usiepe.
Subiri kwanza kidogo, mimi siepi, na siepi.
Hapana kuepa hapa. Kwa sababu tumepata kanisa ni mkusanyiko ya watu.
Ndio, ndio.
Na wewe unataka kuleta
Kanisa si jengo. Kweli si kweli?
kanisa si jengo.
Wewe sasa tulia.
Kanisa ni mkusanyiko ya watu.
Sasa mimi nakuuliza hivi.
Naam.
Jumapili wewe unakwenda wapi?
Jumapili sisi huwa tunakusanyika.
Wapi?
Tunakusanyika wawili watatu kanisa.
Hapo kuna kusanyika panaitwaje?
Hapo kwenye
Kuna kitu maana tufanye. Kuna kusanyika sasa.
Naam.
Yaani pale watu wanakusanyika, kumbe ni nini?
Mahali palipo wawili watatu wamekusanyika.
Hata mambo watu wacha kuambia Jumapili unaenda kanisani wendi.
Hiyo ni kanisa.
Hiyo Jumamosi.
Ile hiyo yenye naenda hiyo ni jengo, hiyo si kanisa.
Jengo linaitwaje?
Hiyo si kanisa, ni jengo.
Ndio. Jengo linaitwaje?
Hiyo ni jengo.
Ndio ndugu yangu sikimbie. Ile jengo linaitwaje?
Hilo ni jengo tu.
Ndio linaitwaje? Hata kulikana. Unajua ndugu yangu.
Jengo ni nyumba.
Makanisa Ndio mimi nasema jengo ni nyumba. Kwa hivyo subiri, kwa hivyo ndugu yangu acha
Saa hii Saa hii hata hii msikiti hatuwezi ita msikiti kama Waislamu hawaendi huko.
Hebu subiri ngoja kidogo, subiri kidogo. Kwa hivyo hii inaitwaje hii? Hii jengo.
Yaani hii msikiti, hii jengo inaitwa msikiti.
Je, mimi naweza itwa msikiti?
Yaani wewe kulingana na wewe hii wewe huwezi itwa msikiti.
Very good. Pia kanisa ni jengo, kweli si kweli?
Kanisa, kanisa si jengo.
Kanisa ni nini?
Kanisa.
Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, huyu tuko naye ni mmoja katika wanaoshiriki katika kanisa la Mungu inaitwa Church of God, kanisa ambayo kwamba ni matawi ya SDA, yamegawanywa kutoka katika kanisa la SDA. Yeye mwenyewe husema ushika Sabato, lakini leo amekiri kwamba Sabato hashiki yeye, siku yoyote ambayo kwamba atakosa kwenda kazi ndio Sabato yake, lakini siku ya Jumamosi ambayo kwamba amedai ndio siku ya Sabato yake, anaivunja Sabato. Na mtu anayevunja Sabato kama huyu anafaa kufanyaje? Hebu tuweze kwenda tupate kuangalia kitabu cha Taurati. Taurati. Kitabu cha Kutoka. Na kushangaa ndugu yangu, yani leo kwa ajili ya nini gharama ndogo au gharama ndogo ya maisha dunia unaivunja siku yako ibada, unaipinga kabisa.
Leo sio siku ya ibada.
Hapana, mimi sisema leo.
Leo ni siku ya kazi. Leo kama ingekuwa siku ya ibada ungekuja uniulize, lakini leo ni siku ya kazi na ni halali kufanya kazi siku hii.
Ngoja kidogo. 31:12 kitabu chake cha Kutoka 31:12. Leo toroki popote leo sasa tunakwenda hapa 31:12. Maandiko yanasema hivi. Unaona? Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi. Mungu anamwambia Musa anene na kina nani?
Anena na wana wa Israeli
Ya kwamba watazishika nini?
Sabato zake.
Hiyo sabato ni ishara kati ya Mungu na watu gani?
Na wana wa Israeli.
Sio kina nani?
Sisi wote hiyo ni uzao ya Israeli.
Hapana, hapana, sisi wewe sasa vinasema hivi, wewe Mkenya, wewe Mwisraeli.
Kwa sababu Yesu anasema hivi. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, niko na wengine ambao si wa sisi hili, Ambao ndio sisi sasa.
Ambao kina nani? Sasa ngoja kidogo.
Wale ambao si wenye si wa sisi.
Ngoja, mimi nakuja kwako. Mimi nakuja kwako, angalia. Umeingia katika mada nyingine. Kwa hivyo Yesu ni kumaanisha Yesu alitumwa kwa zizi la
Yesu wakati alikuja kwa Israeli, ndiye akakuja kutukomboa mpaka sisi mataifa.
Wapi andiko? Nisaidie. Nisaidie andiko yote. Uko na andiko yote?
Andiko iko
Ndugu yangu habari? Ndio. Una andiko yote?
Andiko iko, ndakufanyia research, ukikuja kama kesho ndakupea tu andiko tu saa hii.
Utanipatia andiko?
Naam.
Utafanya research kesho utapatia andiko.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Kuna msemo wa Kiswahili unasema msema kesho ni mwongo. Kweli si kweli?
Hapana.
Sasa ndugu yangu, kwanza kabisa Yesu hakutumwa kwa watu wote. Yesu ametumwa kwa Israeli peke yake. Na Yesu akisema na kondoo wengine nao ambao kwamba si wa zizi hili, si ya zizi ya Yuda. Yaani haya makondoo mengine ni zizi tofauti na zizi la Yuda. Mshanifahamu?
Hiyo sisi ingine hiyo yenye alisema sio sisi hili ndio sisi sasa tunapatikana kwa hiyo.
Hakuna mahali popote. Hebu sikiza hapa. Sikiza hapa. 15:24 Mathayo. Nilikwambia tutakuja kukutana tuzungumze leo, ndio ni siku mwafaka tu kabisa. Wewe mimi unavunja sheria Jumamosi, wewe unafaa kuuawa. Maandiko yamesema mtu yote anavunja sheria Jumamosi auawe.
Kwanza mnaabudu Ijumaa na hiyo Ijumaa hakuna andiko.
Tulie, mimi nimekusaidia kwamba Uislamu
Hakuna andiko yoyote. Hakuna andiko yoyote Waislamu wakusanyike siku ya Ijumaa.
Sasa ngoja kidogo, subiri, mimi nimekupa andiko ya kwamba Waislamu wasali mara ngapi kwa siku?
Hakuna, lakini nyinyi mnaingia Friday hapa. Nyinyi mnasali mara tano.
Asante sana. Na pia katika siku ya Ijumaa Waislamu wanasali mara ngapi?
Waislamu wanasali mara tano na sisi Wakristo tunaabudu Mungu siku zote, kila saa huwa tunaomba.
Basi sasa ngoja kidogo, ndio mimi nakuuliza, ndio kanisani wewe unakwenda kila siku?
Sisi tunaomba kila saa na nyinyi mnaomba mara tano. Sisi hatuendi kanisani kila siku, lakini sisi huwa tunaomba.
Asante sana. Okay, kumbe nyinyi mnaendaga wapi?
Sisi huwa tunaomba kila siku
Ndio mnaendaga wapi? Ndio umeniambia kanisani mfanye nini?
Kanisani. Sisi hupatikana kanisani kwa sababu kanisani sisi ni mahali palipo wawili watatu, haina maana tuende peke yetu.
Asante sana. Acha tusikwende mbali, acha tusikwende mbali. Acha tusikwende mbali. Wewe ni Mkristo bandia tu, lakini acha nikufundishe kwa maana 15:24 Mathayo. Leo nimekutana na Mkristo mmoja hapa mkereketwa, ana dini. Mathayo 24. Mathayo 24 Mathayo. Yesu, sikiza hapa Yesu 15:24 Mathayo. Yesu anasema hivi. 15:24. Unapata? Angalia hapa ndugu yangu, usije ukasema tu alikwenda karudi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba gani?
Ya Israeli.
Alisema kweli?
Yesu hapo alikuwa anawaeleza,
Ndio, anaeleza ukweli ama uongo?
na wakati aliwaeleza, ndio maana anasema hapo, ukisoma hapo chini, unajua usisome maandiko nusu, soma maandiko umalize chini, kwa sababu hapo ukisoma maandiko nusu nusu unataka acha nikubaliana na wewe.
Ndugu yangu, unajua kitu kimoja, mimi napenda subiri kidogo. Ngoja kidogo. Mimi ndio mimi nasemaje? Okay, sasa haya maandiko nusu nusu yamesema uongo, sio?
Maandiko soma yote ndio ieleweke, kwa sababu ukisoma nusu nusu haiwezi eleweka. Maandiko lazima usome yote. Hapo Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo ya nyumba ya Israeli. Halafu hapo chini nasema aje?
Anasemaje? Twende chini. 5:24 sawa? Anasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa maandiko yanasema sio vyema kuchukua chakula cha nani?
Cha watoto na kutupia umwe. Hiyo ni maandiko inasema.
Watoto ni kina nani?
Watoto. Ah, wewe ndio unajua sasa, hiyo tuambie sasa. Wewe ndio unajua.
Na mbwa ni kina nani?
Wewe ndio unajua sasa, si wewe unieleze.
Sasa watoto ni Waisraeli. Watoto ni nani?
Watoto walikuwa wa nyumba ya Israeli.
Na maandiko yanasema kwamba sio vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia kina nani?
Umbwa hivyo, hiyo ni maandiko imesema hivyo.
Kwa hivyo wewe kwa mujibu wa Yesu wewe ni nani?
Kani kwa mujibu wa Yesu. Kwa mujibu wa Yesu, hiyo maandiko haikumaanisha ati watu ni maumbwa.
Ndio. Lakini hata Yesu aliposema kondoo wa Israeli, si kumaanisha Israeli ni kondoo, si ni kweli?
Kani Israeli. Akisema Israeli ni kondoo, alikuwa anamaanisha ni kondoo.
Asante sana. Na alipokuwa anamaanisha umbwa,
Hiyo ni mfano alikuwa anatoa hapo.
ndio, na pia hiyo pia kondoo ni mfano. Ushanipata? Asante sana basi.
Asante sana. Kamau, vipi? Naomba kusalimia kidogo. Kamau rafiki yangu, Kamau jambo lakini.
Mimi sitaki.
Utaki kuhojiwa leo. Asante sana. Wacha nimsalimie ndugu yangu naye hapa pia. Ukimalizana kuja. Sasa. Brother, vipi hali?
Sasa. Salama sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo iko poa.
Ehe.
Tunaendelea salama, nashukuru Mungu.
Ndio.
Yeah.
Mimi ni Abubakar, wewe naye?
Mimi naitwa David.
David.
Yeah.
David, nimekuja nikukaribisha wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo PAG.
PAG. PAG kwa urefu ni Pedestrian Assemblies of God. Kweli si kweli?
Ndivyo hivyo.
Imeanzishwa sehemu gani hiyo kanisa?
Imeanzishwa sehemu ya kule Western, kule Nyang'ori ya.
Western. Kwa hiyo mwenye kuanzisha ni Mkenya, sio?
Ni Mkenya.
Ehe.
Mkenya.
Je, na Yesu naye alikuwa Mkenya au vipi?
Yesu alikuwa Mwisraeli na ni mwana wa Mungu.
Yesu alikuwa usikwende kwanza huko. Yesu alikuwa ni Mwisraeli, sawa? Na tunapata kuona ya kwamba Yesu kwa ni Mwisraeli. Sawa eh? Kama Yesu ni Mwisraeli na kanisa yake ilikuwa gani?
Yesu hakukuwa na kanisa. Yesu alikuwa ni roho. Yesu alikuwa ni Mungu na ni roho.
Ni roho. Je, roho unaweza kuiona?
Huwezi kuiona.
Yesu alionekana ama kuonekana?
Alionekana.
Kwa hivyo anakuwa Yesu nani?
Yeye anakuwa ni Yesu kwa sababu hiyo ni roho wa Mungu aliingia katika mwanadamu.
Asante, hebu kwanza kidogo roho wa Mungu. Hata Qur'ani, ushawahi kuona Qur'ani?
Sijaona Qur'ani.
Hujawahi kuona Qur'ani? Hebu kusomea Qur'ani kidogo. 3:45. Bismillahirrahmanirrahim. Ushawahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe ndugu yangu? Na uko karibu na msikiti hapa. 3:45. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema nakumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na katika akhera. Unaona? Na Mwenyezi Mungu, unaona hapa? Mwenyezi Mungu ameelezea kabisa. Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa neno litamko, yani kwa neno lilotoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu alimuumba Yesu kwa neno, kwa kusema Mariamu pata mimba. Mariamu akapata nini?
Mimba kwa njia ya kiroho. Sasa hiyo ndio roho sasa.
Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo Mariamu
Alipata mimba.
alipata mimba. Hii mimba inakuwa ya Mungu au ya Mariamu?
Hiyo mimba ni ya Mungu.
Mwenye kuchukua mimba nani?
Ni Mariamu.
Sasa Mariamu anapochukua mimba inakuwa yake sio yake?
Ni yake, lakini amepewa kwa uwezo wa Mungu.
Very good. Asante.
Angepata.
Kama si Mungu angefanyaje?
Angepata.
Na wewe kama si Mungu ungepatikana?
Asingepatikana.
Kwa hivyo pia umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo wewe na Yesu pamoja mmezaliwa kwa uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Asante sana. Hivyo ndivyo kwa Waislamu tunaamini. Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ameumba watu katika jinsia nne. Jinsia ngapi?
Jinsia nne.
Lakini wote ni wanadamu wa kawaida tu, lakini ameumba katika tofauti. Tofauti ngapi? Nne. Tofauti ya kwanza alimuumba Adam kutokana na udongo, kisha akapuliza akawa nini?
Akawa kiumbe akiwa hai.
Kisha alipoona Adamu amelala na amekaa katika upweke katika shamba la Edeni, alitoa ubavu wake mmoja akamtengeneza mwanamke. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo mwanamke akawa nani?
Akawa mwanamke sasa, mwanadamu.
Akawa mwanadamu. Kweli si alikuwa na damu na nyama kweli?
Ya, hiyo ni kweli.
Mwanadamu wa jinsia ya tatu ni Yesu. Ni nani?
Yesu.
Yesu. Yesu huyu aliumbwa pasina baba na mama peke yake, kweli si kweli?
Ni kweli.
Mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe. Tumeumbwa na nini?
Tumeundwa kwa njia ya baba na mama.
Kupitia baba na mama. Je, tunakuwa tofauti mimi na Adam?
Hatuko tofauti.
Ndio mimi nakuuliza sasa swali moja, mimi nakuuliza swali moja. Leo ukishuhudia ukasikia mwanaume ameenda maternity akajifungua, itakuwa ni ajabu si ajabu?
Itakuwa ajabu.
Lakini mwanamke ukisikia mwanamke ameenda maternity leo kujifungua inakuwa ajabu?
Sio ajabu hiyo.
Sasa kati ya Adam Hawa alitoka kwa ubavu wa nani?
Adam.
Ambaye Adam ni mwanamume au mwanamke?
Adam ni mwanaume.
Ajabu si ajabu?
Si ajabu.
Eh?
Hiyo sio ajabu.
Ala, na je, mwanamke kuzaa ni ajabu si ajabu?
Si ajabu.
Na Yesu akazaliwa na nani?
Na Mariamu.
Kumbe si ajabu Yesu kuzaliwa na nani?
Hiyo ni maajabu kwa sababu ni kwa njia ya roho. Na alipata mimba kwa njia ya roho.
Sasa ngoja kidogo, mimi sikatai, lakini aliyezaa ni nani?
Aliyezaa ni Mariamu kwa uwezo wa Mungu.
Aliyezaa ni mwanamke. Asante sana. Na pia vile vile Adam alipotoa ule ubavu wake mmoja akatengeneza mwanamke Hawa, ni kwa uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anafanya anavyopenda, kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Mariamu, Mungu alisema Mariamu pata mimba, Mariamu akapata nini?
Akapata mimba.
Kwa hivyo unaona, ndio sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu alikuwa mwanadamu lakini aliumbwa katika njia tofauti. Ndugu yangu, jambo bana.
Mungu alifanya hivyo kudhihirishia ulimwengu kwamba huyo ndio Mwokozi atakayekuja kuokoa ulimwengu na dhambi.
Sasa mimi wewe
Kwa sababu alitamka katika njia ya roho, hakuzaliwa katika mwanadamu.
ataokoa nani?
Atakuwa mwokozi wa ulimwengu na dhambi zao.
Asante. Sasa mimi kuna kitabu kimoja hapa ningependa tusome katika Yohana 17:9. Yohana 17:9. Mimi napenda unavyoenda unavyozungumza, lakini hebu tuangalie 17:9 Yohana. Sawa? Yohana. Kwa maana maandiko tuweke huru, au sivyo? 17:9 anasema, Yesu anasema hivi. Hapa ni 9, si ndio? Tushafika 9, unaona hapa eh? Mimi Yesu anasema mimi naombea hao. Mimi naombea hao, siombei ulimwengu. Yesu anasema haombei nani?
Aombee ulimwengu, anaombea hao.
Hao ni kina nani?
Hao ni wale wanaamini kwamba yeye ametumwa na Baba, eh?
Hapana, hao ni Waisraeli.
Unajua Waisraeli hata hawakuamini Kristo. Si wote waliamini Kristo.
Ndio, lakini Yesu anasema anawaombea hao, aombee ulimwengu. Wewe uko katika ulimwengu ama hauko katika ulimwengu?
Niko katika ulimwengu.
Na mimi je?
Niko katika ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu atuombee sisi ambao kwamba tuko kwa ulimwengu. Sasa Yesu anaombea kina nani? Hebu 15:24 Mathayo. Usomee hapa. 15:24 Mathayo. 15:24 Mathayo inasema hivi. 15:24 Mathayo. Hebu sasa sikiza hapa. Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba.
Waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Yaani Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea nyumba gani?
Waisraeli.
Na sisi je, mimi na wewe kwa mfano, sisi ni Waisraeli?
Sisi Waisraeli si peke yao wale. Hata Paulo alitumwa kwa ulimwengu. Wakati Paulo alitoka, si nini yake ileta katika ulimwengu. Wakati alianza kuhubiri akatumwa katika ulimwengu. Kwenda kuwahubiria na zile kondoo zitakapokuja. Kuna mahali wakati mahali nasema siku za mwisho kuna wale watakuja katika mataifa. Watakuja no, ndio watakuwa wana.
Sasa ndugu yangu, mimi sikwendi mbali, mimi mambo yangu ni mafupi tu. Yesu anasema yeye ametumwa wapi?
Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, nyumba waliopotea.
Waisraeli, si ni kweli? Ndio, sasa Waisraeli waliofanyaje?
Waliopotea.
Asante. Na sisi si Waisraeli, kweli si kweli?
Sisi si Waisraeli kikabila, lakini kiroho wale wanaamini ni Waisraeli.
Asante sana ndugu yangu. Kwa hivyo mimi ni kitu kimoja ningependa kueleza kwamba Waisraeli ni kondoo waliopotea.
Hizo kondoo.
Waliopotea. Ukisikia kondoo waliopotea, ili ulete kondoo pamoja unafaa kufanya nini?
Unafaa kuhubiri na kuwakusanya kwa ile mahubiri utawakusanya na uwalete.
Wakusanya, si ndio? Wakusanya. Na ndio Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao kwamba si wa zizi hili, si wa zizi, yaani zizi la Yuda, zizi la, kwa maana zizi ya Israeli mazizi ngapi?
Ndio hiyo zizi hili la Yuda 12.
Ala, na kondoo wengine ambao kwamba walikuwa wametawanyika, Yesu amepasa kuwaleta pamoja, si kweli? Ambao hao kondoo ni Waisraeli, kweli?
Ndio Waisraeli. Na nikuulize, kama mimi ninaamini katika njia yake, sitakuwa Mwisraeli.
Asante sana. Hawezi kuwa Mwisraeli.
Nitakuwa kwa sababu nimeamini kwamba Kristo ndio Mwokozi na yeye ndio uzima wa milele.
Ndio nasema hivi, wewe unaamini Kristo ni Mwokozi, lakini yeye amesema anawaokoa, anawaombea kina nani?
Naamini ni Mwokozi, ni anawaombea nyumba ya Israeli na wale watakapoamini, waamini wale wanaamini kama mimi namuamini na nimeshikilia tu, naamini yeye.
Au wewe unaamini vipi?
Naamini kwamba yeye ndio uzima wa milele na yeye ndio njia, na naamini yeye ndio maisha na yeye ndio msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi, uzima wa milele, na naamini yeye ndio kweli, barabara ya ukweli.
Je, mtu ambaye kwamba anahitaji msaada anaweza kukupa msaada?
Kama vipi ni,
Yaani kwa mfano wewe unahitaji msaada pengine wa kupata pikipiki, na kuna mwingine anahitaji kupata ule mwenye unataka kumpa msaada, naye pia vile vile anatafuta pikipiki, anaweza kukusaidia?
yaani mtu mwenye unaomba msaada
Sasa kwa mfano unaniomba msaada mimi, unasema jamani nisaidie pikipiki, na mimi sina pikipiki natafuta, je, anaweza kukusaidia?
hawezi kunisaidia,
Sasa Yesu pia vile vile anaweza kukusaidia, kwa maana Yesu mwenyewe anaomba Mungu amuokoe.
lakini Mungu huyu alimpea uwezo baada ya kushinda ulimwengu.
Ndio nakuuliza
Baada ya kushinda ulimwengu akasulubishwa, akashinda ulimwengu, Mungu alimpea uwezo. Sasa yeye ndiye akona kila kitu, yeye ndiye uzima. Hakuna mtu anaweza ingia kwa uzima bila kupita yeye.
sasa, nakuuliza hivi, alisulubiwa kwa sababu gani?
Alisulubiwa ili dhambi zake, damu yake ikimwagika katika ule msalaba, ulimwengu aweze kujitakasa lile dhambi. Na ile
Je, msalaba ni ishara ya wokovu ama ni ishara ya laana?
ni ishara laana kweli, vile ilivyotabiriwa alipolaaniwa katika msalaba ni laana, lakini baada ya yeye kupitia hayo yote arudi akafufuka.
Ndio nakuuliza hivi, mtu anapolaaniwa huenda paradiso ama jehanamu?
Laana si kuambia mtu kuambia amelaaniwa anaweza enda jehanamu paradiso. Laana iko katika hata ulimwengu huu. Unaweza kuona
Ndio mimi sikatai. Patrick, ujambo Patrick? Patrick.
Kuja kwa mahojiano hapa.
Ujambo. Ujambo bwana Patrick.
Jambo.
Ndio, unaendeleaje?
Mzuri.
Ndio, umesema wewe unaitwa Patrick nani?
Si unajua tu mimi naitwa Patrick Sumon Bukman.
Oh, Sumun Bukmun ummi fahum la yarjiun. Yaani una macho lakini huoni. Ukisikia mtu Sumun Bukmun ni Unaona?
Ni na macho ninaona. Naona wewe.
Sasa kidogo wewe unavyojua Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Aliingia sinagogi ya Wayahudi.
Ambayo sinagogi ya Wayahudi ni kwa Kiswahili nini?
Si msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu aliingia wapi?
Aliingia msikiti wa Wayahudi, sio wa
Ndio, Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Myahudi akienda kanisani atakuwa mtu wa dini gani?
Eh? Si alitumwa na Mungu sasa.
Akienda kanisani, ngoja kidogo, Myahudi akienda kanisani atakuwa dini gani?
Wakati alikuwa anaenda kidini ya Kiyahudi.
Mimi siulizi Yesu, nauliza kwa mfano Myahudi akaja hapa Kenya, akaingia katika nyumba inaitwa kanisa, atakuwa dini gani?
Akiingia atakuwa Mkristo.
Very good. Na akiingia msikitini?
Ni Myahudi ama Muislamu?
Ndio.
Hapana.
Sasa ngoja Patrick tupe zawadi. Ngoja kidogo, kuja Patrick.
TV na kuchukua hapa TV.
Wewe unachukua TV na unakimbia.
Usiogope kunini.
Sasa bwana Patrick, njoo katika Uislamu bana, uokoe maisha yako. Unasemaje?
Sasa wacha tufanye hivi. Wacha nikae penye niko na ukae penye, kwa sababu tunamuomba Mungu mmoja. Mungu mmoja.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:18, na hapo waliolala katika Kristo wamepotea. Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Sasa wewe kuamini na vile unaamini, lakini kulingana na vile wamepotea, kwa sababu wanasema tu wamepotea, sio tu wamepotea, ni wao wanajua kwamba kuna mahali wanaelekea. Wenye kuona na macho nafikiri kwamba wamepotea, lakini Mungu anajua.
Oh, Patrick ngoja kidogo. Uliniambia Yesu ametumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Asante sana. Ukisikia mtu akikwambia Yesu ni mwana wa Mungu, utakubali?
Nitakubali mimi.
Kwa hivyo Mungu alituma mtoto wake ama alituma nani?
Mtoto wake Yesu.
Mtoto wake Yesu. Mamake anaitwaje?
Maria.
Mariamu. Asante. Baba yake?
Yesu hakuwa na baba.
Asante sana. Alikuwa na nani peke yake?
Mariam ndiye alimzaa kwa njia ya kimiujiza.
Asante sana. Kwa hivyo anakuwa Isa bin Mariam, yani Yesu mwana wa Mariamu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo ni mtoto wa nani?
Alikuzaliwa kimwili.
Ndio. Sasa
Kuzaliwa kimwili alizaliwa na Maria, lakini alikuweko kabla kuumbwa kwa dunia.
sasa unaona unakimbia na maneno mazuri.
Kuna mtu
Patrick wewe bana, wacha nione ndugu yangu hapa. Sasa ndugu yangu, ili niweze kuachilia, naona unaangalia angalia masuala ya kazi.
Yeah. Kuna mtu ananipigia.
Sasa unasemaje bana? Mimi nimesema kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Wewe unasema Yesu alikuwa Mkristo ama uongo?
Yesu hakuwa na dini.
Yesu alikuwa na dini. Very good. Ubarikiwe sana. Nimependa maneno yako. Mtu asiyekuwa na dini anaitwaje?
Kwa kweli anaitwa kafiri, lakini yeye ndiye alisema mwenye, unajua yeye atoka kwa ufalme, atoka juu. Yeye hawezi husiana na mambo ya dini kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka. Lakini aliwaambia wale wenye ulimwengu, wana ulimwengu huu, mwenye hana dini yeye ni kafiri, wana ulimwengu, lakini yeye atoka juu
Okay. Yaani mwenyewe na dini ni nani?
ni kafiri.
Na yeye umeniambia yeye hana nini?
Yeye ana mamlaka, yeye ana mamlaka kutoka juu.
Hana nini? Ndio, hana nini?
Yeye hakuja kwa mambo ya dini. Dini aliambia wanadamu wale wana mwili kwamba wale ule hana dini ya kujifunza mambo ya Mungu ni kafiri.
Kwa hivyo Yesu alikuwa hana nini?
Hana dini kwa sababu yeye ana mamlaka.
Na wewe dini umetoa wapi?
Mimi dini mimi ndio sasa sisi aliambia sisi wenye ni wanadamu. Lakini sasa baada ya kushinda msalaba ule na ile mauti na akavuka, sasa yeye alikuwa amepewa mamlaka.
Leo katika yani mara ya kwanza mimi kusikia Mkristo anasema Yesu alibeba laana. Wewe unakubali, unasema Yesu alibeba nini?
Yesu alibeba katika ule msalaba baada ya kumwaga dhambi, hakubeba laana.
Yeye alibeba nini?
Hakubeba laana.
Sasa ngoja kidogo. Kuna kitabu hapo kidogo ningependa tusome. Hebu shikilia kipaza sauti hapo kidogo. Waebrania, Wafilipi, Yesu. Galatia 3:13 eh? Naweza nisomea? Ama nisome mwenyewe?
Soma tu, soma tu, soma tu.
Inasema hivi Galatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Ati Kristo alifanya nini?
Alitukomboa katika laana ya Torati,
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa kuwa alifanywa nini?
laana kwa ajili yetu
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya nini?
ya mti.
Kwa hivyo ukiona mtu juu ya mti amelaaniwa na nani?
Kwa kweli ni hivyo, lakini yeye aliushinda huo msalaba,
Ndio nakuuliza, ngoja kidogo. Mtu ukimwona mtu juu ya mti, ima ameshinda ameshindwa, lakini yuko juu ya mti, utajua amefanyaje?
amelaaniwa, lakini yeye alifufuka. Hakukufia hiyo. Unajua mwenye amekufa kwa mti huyo ndiye amelaaniwa na akakufa, lakini yeye alifufuka. Na sasa ile laana ya Torati ni zile sheria za kina Musa, sheria za Musa na mambo yote Waisraeli walifanya katika ile mwendo, ndio walikuja kutukomboa na hizo laana.
Aha.
Lakini yeye aliushinda ulimwengu na akapewa mamlaka ya mbinguni na hapa.
Yes.
Yeye asipokufanya wewe upate ufalme wa mbinguni huwezi kupata.
Akapewa mamlaka na nani?
Na baba yake Mungu, baba yetu Mamlaka ya ulimwengu, ufalme ule na ulimwengu huu wote.
Mungu akampa nini? Sasa je, kwa hivyo watu ambao kwamba wako mbinguni, yeye atawaingiza paradiso?
Wale wako mbinguni wako mikononi mwake wote. Baba ashampa.
Sasa sikia, very good.
Anasema chochote Baba alicho nacho amenipa mimi.
Sasa hapa kitabu cha
Na chochote ninacho Baba anacho.
twende hapa kidogo. Mathayo 20:20. Na andiko la mwisho unaona kidogo unaitwa ukimbilie kazi angalau watoto wasilale njaa. 20:20 inasema hivi. 20:20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia, akamwomba, akimwomba neno, akamwambia, wataka nini? Wataka nini? Wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto. Unaona, katika ufalme wako, ambapo kwamba umesema na mamlaka yote katika ufalme wake, si ndio? Yesu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywa kikombe kinywacho mimi? Akamwambia, twaweza kukinywea. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini uketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Watapewa waliowekewa tayari na nani?
Na Baba yangu.
Kwa hivyo yeye hana nini?
Wakati huo akiwa duniani hakuwa na mamlaka, lakini aliposhinda ulimwengu alipata mamlaka hayo.
Si agoja, ndio nasema hivi, yeye yuko duniani anaomba huyu mama wa Zebedayo anamuomba nini?
Anamuomba ufalme.
Anamuomba mambo ya ufalme, si ndio?
Ndivyo hivyo.
Ambao kwamba ni ufalme umesema ni wa kwake, si kweli?
Na pale msalabani ule mtu alikuwa kwa mkono wa kulia alipomuomba kwa wale wezi, alimwambia nini? Pale msalabani alipomuomba amwambia, na kuomba mahali popote ulipo na uniweke na mimi.
Alimwambiaje?
Na huyo akasema huna mamlaka.
Akasemaje?
Sasa kwa wale wawili si alimpa mmoja?
Akasema hivi, alimpa mmoja je?
Alimpa mmoja mkono wa kulia akampa uwezo wa kupata ufalme ule.
Anasema hivi, anayepeana ufalme ni Mungu ni Yesu ama ni Yesu?
Kwa sasa yeye ndio mwenye uwezo ule.
Anasema hivi, tumepata, amesema hana uwezo. Amesema yeye mwenyewe amesema hana uwezo.
Wakati anahubiri kabla ya kupaa. Wakati anahubiri hakuwa amepewa mamlaka.
Na huko mbinguni yeye yuko kama nani?
Sasa yeye ndio mamlaka yote, uwezo wote.
Ndio nasema huko mbinguni yeye yuko kama nani?
Yeye ni uzima na milele.
Sasa sikiza hapa katika Matendo 7:35 na mwisho. Unaletea maneno mazuri sana rafiki yangu.
Uzima wa milele. Yeye ndio yeye.
Yeye anasema milele. Hapa 7:55 Matendo ya Mtume 7:55 hapa inasema hivi. Inasema hivi. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, naye Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa nguvu. Mwana wa nani?
Wa mkono wa kuume na nguvu.
Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Adam.
Mwana wa Adam alikuwa anadhihirisha tu kwamba mwana Adam alikuwa muumba wa kwanza, muumba wa
Ndio huyo ndio alikuwa mwana wa nani?
mwana wa Adam.
Na yuko wapi?
Na ako mbinguni.
Huko mbinguni. Kumbe anaitwa mwana wa nani?
Alitoa katika ulimwengu alikuwa anashuhudia mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Huko mbinguni, acha na dunia. Mwana hapa imesema mwana wa Adam.
Ni wakati ule akihubiri akiwa ulimwenguni. Sasa alikuwa anajaribu kwa mfano kudhihirishia wanadamu kwamba Adam alikuwa mtu wa kwanza, na kwa mfano anamuita mwana wa Adam.
Ndio. Nani anaitwa mwana wa Adam?
Yeye akiwa mwana wa Adam.
Nani huyo?
Akiwa katika ulimwengu huu, kwa sababu Adam ulimwengu huu
Si hayuko katika ulimwengu huu, yuko katika mkono wa nguvu. Uko katika mkono wa kuume wa nguvu, ameitwa nani?
Mungu.
Mwana wa Adam.
Mwana wa Adam.
Ameitwa mwana wa nani?
Mwana wa Adam katika ufalme na
Anarudi ama arudi?
unajua mambo ya damu inahusu katika ulimwengu huu, lakini katika ulimwengu ujao ni mambo ya roho.
Ndio nasema hiyo mambo yeye yuko mbinguni sasa hivi, si ni kweli? Lakini kule mbinguni ameitwa mwana wa nani?
Wakati ule akishuhudia maandiko matakatifu ndio alikuwa anashuhudia hivyo.
Ndio ameitwa
Mwana wa Adam akiwa hapa, lakini alipoenda huko sasa ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Alikuwa anashuhudia akihubiri akiwa ulimwenguni, akishuhudia jina mwana wa Adam.
Sasa nasema huko mbinguni anarudi ama arudi?
Atarudi siku ya mwisho.
Sasa sikia Mathayo 24:25. Sasa ukikataa hii ndugu yangu, ili Biblia unakataa, sio mimi ndio nasema 24:25 hapo Mathayo.
Sikatai Biblia. Anasema andiko halitateguka hata moja, hata nukta moja.
Asante. Asante. 24:25 Mathayo. Nasikia hapo nasema hivi. Tazama nimekuja kuwaonya mbele. Ujio wa mwana wa Adam, ujio wa mwana wa nani?
Wa Adam.
Basi akiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, Hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam.
Mwana wa Adamu.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Huyu mwana wa Adam ni nani?
Mwana wa Adamu ni Kristo.
Kumbe Kristo ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu. Na ndio hivyo mwenye ameundwa na Mungu.
Ndio aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Aliumbwa na Mungu, anakuwa mwana wa Mungu ama kiumbe cha Mungu?
Mwana wa Mungu. Sisi
Hebu ngoja kidogo. Wewe muumbwa na nani?
Nimeumbwa na Mungu.
Unakuwa kiumbe cha nani?
Kiumbe cha Mungu.
Sio mwana wa nani?
Cha wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu nimeumbwa, nimekuwa kiumbe cha Mungu na bado mimi ni mwana wa Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani.
Wewe si mwana wa Mungu.
Unaona?
Wewe huwezi kujihesabu mwana wa Mungu.
Sasa ngoja kidogo, ndakuwaje mwana wa Mungu mimi? Mimi ni kiumbe cha Mungu. Kiumbe cha Mungu. Mungu azai, hebu sikiza hapa. Hii ni Qur'ani. Ushaiona Qur'ani ndugu yangu?
Niliona kwa macho.
Unaona? Hii inaitwa Suratul Ikhlas. Inaitwa hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakufanyaje?
Hakuzaa wala kuzaliwa.
Yaani Mungu hakuzaa na wala kufanya nini?
Kuzaliwa.
Kwa maana kinachozaa kinakuwa na mwisho wake, kinachozaliwa kinakuwa na mwisho wake.
Ndivyo hivyo.
Na ndio maandiko yanasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala wala hana mfano, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wake, afanana kitu chochote.
hakuzaliwa, Ndivyo hivyo.
Sasa karibu sana katika Uislamu, na mimi nikuache nawe ufanye kazi kidogo. Huyu ndugu yangu mzuri, na siku moja nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atakimjalia atakuja kusilimu inshallah.
Wacha tuombeane dua.
Sawa sawa.
Wacha tuombe Mungu. Tukitafuta ukweli mahali iko.
Asante.
Ndivyo hivyo.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana
Inshallah.